Sasa yani anaposema kwamba basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya kuzamishwa, ndio ubatizo. Maana ubatizo ni kuzamishwa. Vile unavyozamishwa, umeelewa? Maana unafanya nini? Unazikwa. Mtu mkono mmoja ukiwa hufanyi kazi, hatusemi mkono umekufa. Hamwezi mkasema mimi nimekufa wakati shingo yangu inafanya hivi, hata kama kote kutakuwa hakufanyi kazi. Hamwezi kusema yule amekufa. Tutasema yule amepooza. Kwa hiyo na tendo la ubatizo kwa sababu linahusiana na kuzamishwa, linahusiana na kufa. Maana yake kinachokufa sio kiungo kimoja cha mwili. Kufa unakufa mwili wote.
Amen.
Mnaelewa eh? Kwa hiyo na kwenye ubatizo unahusisha mwili wote.
Amen.
Unaloa kila mahali. Unaloa mahali panapoonekana kwa watu na pasipoonekana. Sania mnaoroa uso tu, sijui mmetoa wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatakasa kila kiungo. Umeelewa?
Amen.
Yaani unapoenda kubatizwa, sawa eh?
Amen.
Hata kama viungo vyako vilikuwa na uzinzi, ndio Bwana anaenda kuvitakasa sasa.
Amen.
Vinaoshwa huko.
Amina.
Maana hili tendo lazima ulielewe. Wengi wamefanya bila kuelewa, ndio maana hamna matokeo. Aliposikia tu kwamba leo anabatiza, akasema na mimi nakimbia. Wale watu wanabatiza. Aaminie na kubatizwa. Mtoto mdogo hawezi kuamini. Kwa nini hatubatizi watoto? Labda niseme, sawa eh? Neno limesema aaminie na kufanya nini? Na mtoto mgongoni hatuwezi kumbatiza, haamini.
Nakubali.
Tunaoamini ni sisi wenye akili timamu.
Amina.
Mmenisikia watu wa Mungu? Kwa hiyo usije ukajiuliza kwa nini sasa tuna ubatizo, usije ukamwandaa na mtoto wako.
Amen.
Tunaenda kubatiza watu walioamini kwamba Yesu ni Bwana, walioamini kwamba ubatizo kuna kitu utabadilisha kwenye maisha yao. Kwa mtoto mdogo hana uwezo wa kuaminie, maanake anazungumza mtu mwenye utashi, mtu mwenye uelewa.
Amen.
Unaamini kwa sababu unaelewa, unaamini kwa sababu umejua. Uwezo ukaamini jambo silolijua.
Amina.
Ukiona mtu anaamini asichokijua ni mpumbavu. Ngoja niwape mfano. Siku moja tumekaa watu wote tumeokoka. Kuna mtu akasema, niwaambie. Sasa jinsi alivyoongea wote tukawa makini kumwangalia anataka kutuambia nini. Akasema, mzee fulani ni mchawi. Yaani pale pale tu. Mimi nilishangaa. Pale pale wote wakaungana, yule ni mchawi, sasa inabidi tumkwepe tusiende kula. Sasa nyumbani kwa ule mzee kulikuwa na matunda fulani hivi yanaitwa mafenesi. Wakina nani wanajua mafenesi? Sasa mimi wakati wanasema hivyo, ndio nilikuwa sielewi sana mambo ya Mungu, lakini wakati wanasema hivyo wakakubaliana kwamba hawali tena mafenesi. Mimi nikasema hii ndo nzuri, kwa sababu alikuwa anaisha. Kwa mimi nikawa nakula mafenesi pale, nakula peke yangu. Wenyewe wameamini nini? Ni mchawi. Kwa nini? Ni wajinga. Umethibitisha nini habari ya huo uchawi? Nini kimekwambia kwamba huyo mtu ni mchawi? Sasa ukianza kutumia hisia za mwilini kwenye mambo ya kiroho, mimi nataka nikwambie kila utakayemwona utaamini ni mchawi. Mimi nimekutana na mama mmoja ambaye alipitiaga shida ya kuumwa na inaonekana alirogwa, sawa eh? Sasa yani yule hata ukijikuna hivi anasema tayari huyu mchawi, Freemason tu. Hivi jamani, zile alama wanazosemaga, ngoja niwaulize wenzangu, sawa? Kuna mtu anaweza kaishi bila kufanya hivi? Kuna mtu anaweza kaishi? Unakuta anampungia mkono binti si mtumishi wa Mungu, anasema mchungaji aliweka kidole kimoja hapa katikati, tayari alama ya Freemason hiyo. Jamani, jamani, rohoni hakupo hivyo. Umeelewa?
Amen.
Ukiwa hivyo utakuwa mtumwa. Ngoja niwaambie, hata nguo hizo mnazovaa hizo nguo mnazovaa, hamna viwanda vya watu waliokoka. Hakuna. Kama kipo kitafute. Mimi ni message. Ukiangalia sijui Adidas, sijui ukiangalia wakina Puma, sio watu waliokoka. Lakini mbona tunavaa? Sasa tukisema tuyaangalie hayo, jamani, ile amani ya Kristo tutaiona. Si nitaanza kuhubiri nafanya hivi. Wapendwa, tusimame. Naogopa mimi wewe sema ni Freemason, sema hakuna shida. Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Amen.
Yaani wewe uokovu wako wewe unaujua ndani.
Amina.
Wewe ndo shahidi wa uokovu wako. Biblia inasema roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Kumbe Na Roho Mtakatifu anashuhudia na roho yako inakushuhudia. Kwa hiyo uhitaji watu wa kushuhudia kwamba umeokoka au hujaokoka.
Amina.
Wewe unajijua kwamba mimi nimefanya nini?
Nimeokoka.
Nimeokoka. Sisi hatuhitaji mashahidi. Ukiona tu jitu limeokoka, tumekaa kuna jambo tunamuuliza Bwana, kuna maiki tumekuta imeanguka pale. Nani ameangusha ile maiki? Unasikia anasema nileteeni shahidi, alionyesha naangusha maiki, huyo hajaokoka. Aliokoka hahitaji shahidi. Aliokoka roho yake namwambia kwamba mimi nimeokoka.
Amina.
Kwa hiyo lazima uelewe tendo la ubatizo ni tendo moja kubwa sana kwenye maisha ya Mkristo.
Amen.
Na kwa sababu shetani anajua ni kubwa, akaleta hakuna dini ya Kikristo inayokataa ubatizo. Tunakubaliana?
Amen.
Ila shida ni unabatizwa namna gani? Ila dini ya Kikristo inayopinga ubatizo haipo. Kuna watu wanaamini maji machache, kuna watu wanaamini maji mengi. Lakini swali letu, tuifuate Biblia au tuwafuate watu?
Tuifuate Biblia.
Tufuate neno au tuwafuate watu?
Tufuate neno.
Maana yake tunapolifuata neno lazima tukazamishwe.
Amina.
Na tunapozamishwa sasa tunashiriki ile mauti. Anasema tena sio kushiriki tu mauti kwa maana ya kushuka kule kuzimu. Anasema basi tulizikwa pamoja naye. Maana yake zile siku ambazo Yesu alikuwa kaburini, kwa ubatizo na wewe unahesabika kwamba upo kaburini.
Amen.
Ulikuwa pamoja naye. Tunashiriki mauti ya Kristo. Anasema hivi, sema kusudi kama Kristo,
Kusudi kama Kristo, kusudi kama Kristo, vivyo hivyo
kusudi kama Kristo, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
na sisi tuenende Katika upya wa
Maana kumbe kuna upya wa uzima ambao unaachiliwa na ubatizo tu.
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Kuna pepo utazikemea hata miaka hizo hazitoki mpaka upya wa uzima muingie mtu.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Na ndio maana nikawaambia tupo kama tunajifunza ubatizo, funga, umwambie Bwana, siku ninayobatizwa ninaomba ukanitokee, na Mungu atakutokea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu atakutokea, atayabadilisha maisha yako.
Amen.
Kuna ushuhuda mmoja ambao aliwahi kunisimulia mchungaji wangu. Labda ngoja niuseme. Alinisimulia kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa na mkono mfupi. Sawa eh?
Amen.
Mkono mfupi kabisa. Ule mkono ulikuwa mfupi. Sasa yule jamaa aliposikia kuna ubatizo, kwa sababu alikuwa anaelewa, yeye akaingia, ukapita ubatizo wa kwanza, yule jamaa yeye hakubatizwa. Wakasema vipi? Akasema hapana. Alikuwa hajaelewa wakati huo. Akasema mimi siwezi kufanya kitu ambacho sielewi. Baadaye yule jamaa akaanza kufuatilia neno. Wakati huo mchungaji akasema alikuwa kijana. Yule jamaa alikuwa na mkono mfupi, alizaliwa na mkono mfupi na mguu mfupi. Sasa yule jamaa ilipofika ile siku ya ubatizo, yeye alienda akiwa ametoka kwenye maombi. Yule jamaa walipombatiza, alipoinuka hivi, kwa sababu alipokuwa anaingia walimshikilia. So unajua hawezi kutembea hivi kwenye maji eh?
Amen.
Wakamshikilia yule jamaa. Alipokuwa akitoka yule jamaa akatoka kote kunalingana. Unaelewa vizuri?
Amen.
Yaani akatoka ni kote kunafanya nini? Kunalingana kote.
Amen.
Manake sasa hivi kuna tatizo kwenye batizo ambazo tunabatiza.
Amen.
Ndio maana hazina matokeo. Manake tunaheshimu dini kuliko neno. Dini ni kitu kibaya, mimi nawaambia kila siku. Dini ni kitu kibaya kuliko chochote. Yaani kama unataka usije kumuona Mungu, zingatia dini, utaona tu. Dini ni kitu kibaya. Dini iliyoweka dini yametoka kwa Bwana, yametokana na Mungu. Kama sio ya Mungu na ukayafuata, manake hauna sehemu katika ufalme wa Mungu, hauna sehemu kwenye matendo. Kwa yule jamaa akatoka mzima. Yule jamaa sasa hakuishia hapo. Alipotoka mzima, yule jamaa pale pale akaenda kuwa mchungaji. Naelewa vizuri?
Amen.
Baada ya kubatizwa akaenda kuwa mchungaji. Manake kuna nafasi ya utambulisho wako, wewe ni nani, umeitwa kwa kusudi gani, haitapatikana mpaka umeelewa hili.
Amen.
Kadi. Na kama unielewi na kushauri, bora tukabatize mtu mmoja aliyeelewa kuliko watu wengi ambao hawajaelewa.
Amen.
Mimi sina shida, ni mpaka utakapoelewa wewe kwamba lina maana gani unaenda kubatizwa.
Amen.
Hatuendi kubatizwa kwa namna ya dini, umeelewa?
Amen.
Aaminie na kufanya nini? Na kubatizwa. Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani. Maana yake imani inaanza kwamba jambo hili naloenda kulifanya lazima vifungo viachie, kamba ziachie, magonjwa yaachie, nguvu za giza ziachie, wala kisiwepo chochote cha kunitesa tena. Ukiamini, mimi nataka nikwambie, ukitoka pale hautasikia pepo imelia kui kui, ila ukitoka pale utashangaa yote aliyokuwa anakusumbua yameisha.
Amina. Amen.
Hiyo ndo nguvu iliyopo kwenye ubatizo.
Amen.